Kikao hichi kilikuwa na kazi kubwa ya kupitia ya kufanya uteuzi wa baadhi ya majimbo ambayo uteuzi wake kwa namna moja ama nyingine haukufanyika kwenye kikao kile cha Dodoma kutokana na dosari mbalimbali zilizojitokeza. Sasa tulitoa jana majimbo 9, yakabaki majimbo mawili. Majimbo hayo mawili yaliyokuwa yamebaki ni jimbo la Singida Mashariki ambayo Chama cha Mapinduzi kimemteua ndugu Jonathan Njau kuwa ndio mgombea wa ubunge jimbo la Singida Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na imemteua ndugu Emmanuel Papian John kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kiteto. Aidha, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imefanya uteuzi wa kamati ya kampeni ya kitaifa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kamati hiyo itaongozwa na ndugu Abdulrahman Kinana, mwenyekiti wa kamati. Ina makamu wenyeviti wawili, ndugu Rajabu Luhavi ambaye ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara na ndugu Vuai Ali Vuai ambaye ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Lakini wajumbe wa kamati hiyo ni pamoja na Mohamed Seif Khatib, Asha Rose Migiro, Sofia Simba, Samuel Sita, Nape Nnauye, Mwigulu Nchemba, Harrison Mwakyembe, Amina Makilagi, Christopher Ole Sendeka, Steven Wasira, Abdalla Bulembo, Hadija Abud, Mohamed Abud, Lazaro Nyalandu, Isa Haji Usi, Waride Bakari Jabu, Mohamed Thabit Kombo, Mahmud Thabit Kombo, Shamsi Vuai Nahodha, Maua Daftari, Steven Masele, Pindi Chana, Shaka Shaka, Makongoro Nyerere, Bernard Membe, Sadifa Juma Hamisi, Anthony Diallo, Livingstone Lusinde na Ummy Mwalimu. Hii ndio kamati ya kampeni, na kutakuwa na kamati zingine ambazo zitakuwa zikifanya kazi kwenye mikoa, na zote. Kamati kuu ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi ni kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa kwa maana ya operations za kila siku, kamati itakayokuwa ikifanya operations za kila siku ni hii niliyoisoma hapa, itakuwa chini ya Abdulrahman Kinana na makamu wenyeviti wawili, mmoja bara na mwingine Tanzania Zanzibar.